Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya uongozo wa College Islamique de Kabondo, mimi ni kiongozi Shaban Juma Sover. Umuhimu wa leo ni kutoa tangazo kwa wanafunzi wote wa grupe Bwiza Kabondo, Ecole Moyenne Pédagogique Islamique de Bwiza na College Islamique de Kabondo. Tunawainvite wanafunzi wote wa hiyo miaka tangu 1979 mpaka 1994. Yaani leo tunawaita hao wanafunzi ndio waimamu wetu, ndio wa washehe wetu, ndio walimu zetu wa Qur'an. Kwa hiyo tangazo hili ni mwaliko wa tarehe wa siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 9 saa 3 ndio kikao kinaanza kwenye shule ya College Islamique de Kabondo. Wote wanafunzi wa hizo enzi wamearifiwa kuhudhuria kikao, na wale wanafunzi wako nje ya Burundi, nchi za mbali. Kwa hiyo hiyo siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 9, basi simu zao ziwe kwenye laini ili wafuatilie kikao hali itavyokuwa. Kwa hiyo shule inawaalika wanafunzi wote hao bila kuchelewa. Wajipe moyo na imani kama kikao hiki ni kwa ajili yao.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd. Ashukuru Allah mwingi wa rehma, muweza wa kila kitu. Malipo mema yako kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu, na hakuna uadui isipokuwa kwa wale ambao waliona haki wakaipuuzia haki hiyo. Ziada ya rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia ziendee ahli zake na sahaba zake na wale wote watakaoifuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Ndugu zanguni, vijana wenzangu au wazee wenzangu ambao tumejumuika miaka hiyo ya 81 tukisoma katika shule hii ya Ecole Islamique de Kabondo. Mimi ninaitwa kwa jina la Maalim Sibomana Ramadhan Ibn Alhamid. Ni mmoja miongoni mwa wanafunzi ambao nimesoma katika shule hii kutoka katika province ya Cibitoke, Rugombo. Kwa kweli tangazo hili ninakuombeni kila yoyote yule ambaye anayekumbuka miti ya mihembe ilikuwa sehemu ile, mtu yoyote yule anayekumbuka shule hii ambayo tuliisoma na ndiyo shule mama na ndiyo shule baba ambayo imezaa mashekhe, imezaa walimu, imezaa maimamu. Kwa kweli nakuombeni na mimi nikijumuika na kiongozi Bwana Sheikh Shaban Sover, nakuombeni kwa kweli hiyo siku tujumuike sisi wote kwa pamoja, tuje katika kikao hiki ambacho ni kikao cha manufaa makubwa sana. Kwa miaka mingi wengine tulikuwa hatuonani, na kuna wale ambao walitangulia mbele ya haki wakatangulia mbele yetu, hatuko nao kwa hivi sasa. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa sana kuona ya kuwa kwamba hili jambo limefanyika, tumekumbukana tena, tumekutania sehemu ambapo tumetoa ilmu, leo tukawa maimamu, tukawa maustadhi, tukawa mashekhe, chanzo chetu ni hapa. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi sana tuweze kukutana hiyo siku ya Jumapili tariki 7 kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama atatuamsha. Basi yeyote yule ambaye atakuwa iko na sababu fulani ya kusema ya kuwa kwamba mimi sintofika kwenye kikao, labda itokee dharura, kwa sababu binadamu hiyo ni kawaida kwake. Lakini kwa yule ambaye ataipata fursa hii, tunamuomba tuweze kujumuika pamoja sisi wote siku hiyo, insha Allah tufurahi kwa pamoja, tukumbukane kwa pamoja, tukumbushane mengi ambayo yaliyotupitia katika shule hii. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na kuombeni tafadhalini, tafadhalini, asiyokuwa na mguu basi aazime mguu, ingalau hata mguu wa chuma wa kusunda, lakini afike hii siku ya Jumapili. Ni kwa hayo tu ndugu zanguni, nimetaka niweze kuwaombeni, karibuni tuweze kujumuika na kiongozi wetu ambaye ni baba yetu, ambaye ni mzazi wetu Bwana Sova. Kama leo tunaitwa mashehe ni kutoka kwenye mgongo wa huyu bwana. Alifanya kazi moja ya bidii kubwa sana, alitupangia nyumba za kuwa tuna za kuheshimu wanafunzi. Bidii ni kazi nyingi, na hayo ndio ya muhimu sana, inabidi tuweze kukumbushana katika siku hiyo. Ni kwa hayo tu ndugu zanguni, karibuni, karibuni. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alize na sahbaze Waislamu wote watakaofuata mwenendo wake mzuri hadi siku ya mwisho.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nadhani hatutokuwa na mengi ya kuweza kuzungumza, mengi kama mlivyosikia Mheshimiwa kiongozi Bwana Shabani Juma maarufu Sover na shekhi wangu hapa Sheikh Ramadhani, nadhani wamezungumza kwa mapana na marefu kuhusikana na kikao cha Jumapili Dimanche saa 3 tarehe 7 mwezi wa 9 2025. Tukuombeni tu muweze kuweka umuhimu katika kikao, na kama mlivyomsikia kiongozi kasisitiza kuhusu wale ambao ni wanafunzi wako nje ya nchi, kasisitiza kusema kwamba simu zao ziwe ziko wazi, angalau sote tujumuike katika hicho kikao na wao wawepo na lile ambalo wanaweza wakazungumza kwa minajili ya faida yetu sote kwa ujumla. Kwa hiyo tukuombeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu muweze kutilia umuhimu na maanani katika hicho kikao, kwa sababu ndio msingi wa yale ambayo tunatakiwa kuyajenga katika shule hii. Kikao hichi kinahusuni nyie kama wanafunzi ambao mliweza kupita hapa kama shekhe alivyozungumza, ili angalau tuangalie jinsi gani tutaweka fikra zetu sehemu moja ili tufikie malengo inshallah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.